Kwenye polisi jamii tunao mradi utalii salama. Hauwezi ukazungumzia utalii salama kama wanyama wanauliwa, si ndio? Kwa hiyo mradi wa utalii salama tayari tunao na tunatakiwa sasa tukauelezee kwa wananchi. Mradi wa utalii salama maana yake ni wanyama kwanza wawe salama, wanaofanya utalii wawe salama, wanapopita barabarani watembeza watalii watembeze salama, kwa maana watu wa usalama barabarani wanasaidia, na utii wa sheria zinazosimamia utalii wetu na uhifadhi zizingatiwe. Hiyo ndo mantiki zaidi ya huo mradi kuanzishwa, kuliko kuwa tunaanzisha hata kitengo cha utalii kwenye jeshi la polisi. Kwa ni matarajio yetu kwamba ninyi kwa elimu hii huo mradi sasa mtauzungumzia. Unapozungumza na mwananchi kwa habari nyumba yangu haina uhalifu, unamwambia lakini unafahamu Arusha ni kitovu cha utalii, wewe unajua nini kuhusiana na utalii? Akwambie anachojua nini kuhusu utalii, yeye anachojua, alafu wewe umuongezee maarifa ili awe na ufahamu mpana zaidi. Kwa kufanya hivyo, tutarejea sasa kwenye msingi wa katiba ambayo imesema ulinzi wa mali za asilia ni wa kila mtu.
Na lengo kubwa la kuleta polisi kata mtusaidie kupeleka elimu vijijini au maeneo mnayoyafanyia kazi. Cha kwanza kuongea na wananchi, sababu nyinyi mko kwenye mikutano ya hadhara mbalimbali na nyinyi mnashiriki, kwa mtusaidie kupeleka hiyo elimu vijijini kuhusu masuala ya roadkill, wananchi waelewe, hata kupunguza mwendo barabarani. Wengine pia wana pikipiki wanaweza kupunguza mwendo barabarani. Kwa hiyo ndio ni rule moja wapo ya polisi kata ambayo tulifikiria kama watu wa Oikos. Lakini pia tulifikiria kwamba kwa sababu unakuta mfano kama hii Enkikareti barabara kuna kesi nyingi sana za wanyama kupata kugongwa na nyama kuchukuliwa. Kwa polisi kata na wanaochukua polisi kata sio mtu aliyechukua mnyama, sio mtu aliyegonga, ni mwanakijiji. Ndio kapata pale tu twiga amegonga, wakaanza kugawana nyama, kila mtu akachukua ya kwake. Lakini kama hapo kuna polisi kata, ukienda pale ukatoa elimu kwa wale wananchi kwamba mnyama akigongwa inabidi afuate sheria gani, mtu asije akachukua mnyama, asije akala zile akachukua hiyo nyama au akachukua hiyo trophy. Hiyo ni kazi ya polisi kata ambayo sasa mkatusaidia huko vijijini ambapo mtakavyo kwenda.
Tuweke road sign, tuwaambie madereva kwamba kilomita 5 mbele au kilomita 1 mbele kuna wanyama nani animal wildlife animal crossing. Wakiona ile wapunguze spidi, watatusaidia kupunguza wanyama wasigongwe. Madereva wale tuwape elimu waendeshe kwa kufata taratibu za sheria. Ni lengo ni kuzuia wanyama pori wasifanyaje, wasigongwe. Lengo sio kumchukulia mtu faini, lakini faini itakuja kwa wale wakaidi.
Inabidi naomba kama tuandae kama mabonanza, tutapata watu wengi zaidi, kwa sababu watu wanapenda ile motisha, wanafanya kitu, kuna zawadi inatolewa. Kwa hiyo tutaipata jumuiya kubwa, yani jamii tutaipata kwa ukubwa zaidi, na tunaweza kuhakikisha elimu yetu tukaitoa kwa ukubwa zaidi na jamii ikapata elimu.